Hai, habari ndugu mtazamaji wa Anju TV. Unakutana nami Haruni Joseph hapa, mwenyekiti wa huduma ya Evening Praise ambayo inapatikana hapa jijini Dar es Salaam, huku maeneo ya Ukonga. Na leo niko na mgeni ambaye ni mwimbaji mpya katika timu hii ya Evening Praise. Lakini kwanza ningependa umfahamu yeye ni nani, anaitwa nani, anatokea wapi, alafu tutazungumza kidogo kuhusu Evening Praise. Karibu sana dada, tufahamishe jina lako lakini pia unatokea wapi? Karibu.
Asante, nashukuru. Kwa majina yangu naitwa Loyce Jonathan. Ni mwimbaji, nampenda Yesu, natokea Kitunda.
Loyce, ningependa kufahamu pia umeifahamu vipi Evening Praise? Maana nimekutambulisha kama mwimbaji mpya. Sasa napenda nifahamu umewafahamu vipi Evening Praise na kitu gani kimekuvutia hadi wewe kujiunga na kundi la Evening Praise?
Okay. Evening Praise nimeifahamu mara ya kwanza. Niliona mtu mmoja ambaye alikuwa anahusika katika kundi hili. Tukaingia YouTube akanionyesha. Kwa kweli niliwapenda kwa sababu niliangalia matukio yao walivyo arrange na namna ya uimbaji wao, nikavutiwa nao sana. Kwa hiyo nimewafahamu kuanzia hicho kipindi, lakini mara nyingine niliwaona kulikuwa kuna kanisa walipewa mwaliko, walikuja kuperform. Kwa hiyo nikawaona na hapo tena walifanya vizuri sana.
Napenda kufahamu pamoja na kuwaona wamefahamu vizuri katika mwaliko ambao umewaona pale kanisani au umeangalia video yao YouTube ukawapenda. Nataka nifahamu, uniambie japo kitu kimoja tu ambacho unadhani kilikuvutia sana sana mpaka ukasema nikiingia kwenye hii timu nitabarikiwa mno.
Yeah, kitu kilichonivutia sana sana nikahisi nikijiunga na hii timu, kwanza uimbaji wao. Niliamini katika uimbaji wao na mimi nikiungana nao kuna mahali nitafika. Yes.
Sawa sawa. Kama ufahamu mpenzi mtazamaji, ni kueleweshe tu kwamba Evening Praise ni huduma ambayo kiukweli inasaidia kuinua vipaji vya waimbaji ambao bado hawajajulikana. Wanasema waimbaji wanaochipukia, lakini wakija katika Evening Praise tunawapatia lile jukwaa la kuweza kuonekana na huduma yao inatambuliwa. Sasa huyu dada ni miongoni mwa waimbaji ambao ni wachanga wanaoanza sasa, lakini amekuja katika huduma ya Evening Praise ili sasa aweze kutambulika kipaji chake na huduma yake izidi kukua na kukua. Labda dada, nikuulize swali moja kwamba unajisikiaje sasa kuwa miongoni mwa waimbaji wapya katika huduma hii ya Evening Praise?
Najisikia vizuri. Najisikia vizuri sana na ninaamini kwamba ni kibali ambacho kimeruhusiwa na Bwana mwenyewe, kwa sababu pasipokuwa na kibali isingewezekana. Kwa hiyo najisikia vizuri na naamini kama kuna ndoto ambazo nilizokuwa nazifikiria kabla ya hapo awali zitatimia. Yes.
Sasa kitu kizuri ni kwamba dada aliona wimbo wa kwanza wa Evening Praise na sasa tuko katika maandalizi ya nyimbo nyingine za Evening Praise ambazo zinafuata, na amekuja kwa ajili ya kufanya wimbo mwingine baada ule wa kwanza. Sasa anafanya wimbo mwingine wa Evening Praise na atakuwa miongoni mwa wale waimbaji wengi ambao waenda kufanya nyimbo za Evening Praise. Nataka ni usikie akizungumza neno moja tu kwa ajili yako. Unamshauri nini kijana ambaye yuko kama wewe, anaweza kuwa binti au kijana wa kiume ambaye amekaa na kipaji, anaweza kuimba, anaweza kumsifu Bwana, anatamani kumsifu lakini labda hajapata jukwaa la kuweza kuonekana au hajapata nafasi. Unamshauri nini wewe ukiwa kama mwimbaji mpya wa Evening Praise?
Kitu nachomshauri mwimbaji ambaye au mtazamaji anayenisikiliza, na inawezekana ana kipaji, ana kitu ambacho amepewa na Mungu na anatamani kumtumikia Mungu kwa habari ya uimbaji, na yani kitu ni nia. Ukiwa na nia chochote kinaweza kikafanikiwa. Kwa hiyo hata mimi mara ya kwanza nilipo face Evening nilifanya utaratibu, nikawasiliana na mhusika ambaye niliwahi kumuona, akanipa maelekezo, akasema okay, nitafuatilia. Nikawa nafuatilia hivyo hivyo. Kwa hiyo hata wewe unayenitazama, unayesikiliza, unaweza ukafuatilia. Inawezekana kuna namba za simu unaweza wakaacha, ukafuatilia kama kweli una uhitaji wa kufikisha ndoto zako au malengo yako. Ukafuatilia na utafikisha na utafanikiwa kwenye ndoto zako.
Asante sana, ubarikiwe dada. Nipende tu mkumbushe ndugu mtazamaji jina lako tena kwa mara nyingine.
Kwa Kwa majina yangu naitwa Loyce Jonathan.
Asante sana Loyce Jonathan, na ulikuwa nami Haruni Joseph ambaye ni mwenyekiti wa huduma hii ya Evening Praise. Tulikuwa pamoja katika Anju TV. Usisite na wala usisahau kusubscribe channel yetu ya Anju TV ili kusudi upate mambo mengi mengi kuhusu Injili pamoja na mziki wa Injili ambayo yatakujia kila muda. Asante sana.